Za vijiji na vitongoji. Nimesema hivyo, narudia kuambia watu wa kata ya Ganyange na kata ya Nyakonga mlioko hapa viongozi. Mwaka huu tunataka tuwaonyeshe CCM hapa Tarime vijijini hawajawahi kuwa chama tawala, ni wapinzani. Sawa sawa?
Ndio.
Hawajawahi kuwa chama tawala, ni watu gani?
Wapinzani.
Na mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji tuna vijiji 88. Wakiambulia waambulie 5. Tunaelewana?
Ndio.
Tuna vitongoji 500. Nataka niwaambie viongozi, wakiambulia waambulie vitongoji 50, 450 Chadema. Inawezekana? Iwezekani? Tunaenda kufanya kazi. Sasa tumepiga mafunzo ya kwanza. Jamani, tusikilizane viongozi. Tumepiga mafunzo ya kwanza. Hii ni raundi ya nini? Tunakuja raundi ya pili, inakuja kivingine. Raundi ya pili inakuja Tunakuja raundi ya tatu kivingine.
kivingine.
Lazima hapa, lazima mimba ya watu ifanye nini? Itoke. Na mimi nataka niwaambie viongozi. Jana juzi alikuwepo hapa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana. Alikuwa Nyamwaga. Nimemsikia mwehu mmoja anajiita mbunge wa jimbo la Tarime vijijini. Si mnamjua?
Ndio.
Anajiita mbunge ambaye hakushinda. Sisi tunajua Waitara hakushinda uchaguzi wa 2020. Kwani alishinda?
Hapana.
Kama anaweza mapambano, vifaru vilifuata nini Nyamwaga? Kama anaweza nini?
Mapambano.
Nimesikia anamwambia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kinana eti sheria za uchaguzi ziishie Kirumi. Kwa hiyo Tarime vijijini tufanye uchaguzi bila sheria za uchaguzi. Huyu ni mbunge hovyo. Mbunge nini?
Hovyo.
Kwa sababu anatunga sheria, hajui hata sheria za nchi yeye ndiyo mtunga nini? Ndugu zangu, mtu unayejiamini, mtu unaye unahitaji tuwe na uchaguzi huru na haki ili ushinde kwenye mapambano. Hapo si sawa? Hajiamini, ndio maana anataka tusiwe na sheria za nini? Na sisi tunamwambia, na hii nimemwambia Mheshimiwa Heche, Waitara sio saizi yake. Mimi katibu ndo nitapambana naye hapa mtaani. Peoples! Unawezaje kusema sheria za uchaguzi ziishie Kirumi ili tufanye uchaguzi na nini? Anawaza kwa, ndio maana anaweza kuongea lolote tu. Unapokuwa na mbunge anayeropoka ropoka ndio matatizo haya. Mbunge ambaye analia bungeni, bungeni kuna maiki, sio kulia. Ndio maana kila mbunge ana maiki. Sawa sawa?
Ndio.
Na sisi tunajua kwa sababu ana nyama ya mgodi iko mdomoni, watu wanapigwa risasi hasemi. Ana nyama ya TANAPA, mifugo inapigwa risasi Goronga, Nyanumbu na Kwihancha hasemi. Watu wanauawa hapa jimboni hasemi. Tutamfanya hiyo nyama itapike sisi watu wa Tarime vijijini. Nataka niwaambie tuko serious kwenye mapambano. Kama unajua wewe kiongozi wa chama mimba inatoka, uondoke utoke kwenye hichi kikao. Peoples! Nataka nikwambie, anazungumza mambo ya hovyo. Anasema mwaka 2020, sema viongozi mjiandae. Hatutaongozwa na mwenyekiti wa kitongoji na kijiji ambaye hakupigiwa kura. Hakupigiwa nini?
Kura.
Lazima tuende kwenye sanduku na wapigiwe nini?
Kura.
Na uwezo wa kuwashinda tunao ndugu zangu. Kwani hatuna uwezo wa kuwashinda?
Tunao.
Wanakula mpaka michango ya misiba, wanashindaje hawa? Wana hawasomi mapato na Mimi nashangaa Ganyange mnatembea kwa hofu.
matumizi.
Heche amekuwa mbunge hapa mwaka 2015-20. Hii shule ya Ganyange Sekondari ilianzishwa wakati wa John Heche, si ni ukweli?
Kweli.
Hapo tukaleta mfuko wa mbunge, mfuko wa jimbo. Hapo tulileta bati 30, tulileta mifuko 100 ya simenti, si ni kweli?
Kweli.
Sasa anasemaje amejenga yeye? Yeye kila tulichofanya anakibeba kinakuwa Tumwachie, tutakutana field peoples.
sawa. Sawa.
Tumefanya kazi, tulikuwa na bilioni 2 za mapato ya ndani. Wao wana bilioni 9, wana CSR bilioni 3, bilioni 9, wana mapato ya ndani bilioni 9, bilioni 11. Ukizitafuta kwenye jimbo la Tarime vijijini hazionekani. No wonders, ndio maana matumbo yao yanafanya nini? Yanafanya nini? Ndugu zangu, unajua bilioni 9 ni hela nyingi, hazionekani. Tukiwauliza wanarukaruka, eti tuna miradi mingi. Hatuwezi kuwa na viongozi wa hovyo hovyo, wa hovyo Tujiandae.
hovyo.
Tufanye nini? Peoples. Nimewaambia haya mafunzo yamewafanya wamechanganyikiwa. Hata hapa walikuwa wanajigamba, Ganyange hakuna viongozi. Nyie ni watu gani?
Viongozi.
Nyie ni watu gani?
Viongozi.
Nyakonga, kuna mtu yuko hapo Nyakonga, nampelekea salamu. Amesema mwenyekiti wa vijana na diwani, tunakuja Nyakonga, tutatembea kijiji, na mimi sijawahi kuogopa. Mimi sijawahi kufanya nini?
Kuogopa.
Mkiona kikatibu wenu wa jimbo anatetemeka, ni baridi tu. Ni nini?
Baridi.
Peoples.
Power.
Na mimi nataka niwaambie, nina nguvu za kutosha, afya ipo vizuri, hakuna mtu wa kunitisha, ninajua kusoma na kuandika, ninajua kusoma sheria za nchi, ninajua ni wapi na hii takiwa kutii sheria za nchi, na ninajua ni wapi haki yangu iko wapi. Kwa mimi sio mtu mjinga kama yule mtu wao yule hajui kusoma na kuandika. Peoples, tujipange. Tufanye nini? Viongozi tufanye nini? Mwisho, ili mwandishi atoke niongee ya ndani. Mwisho, nimewaambia kuna mauaji ya hovyo ya kiholela yanatokea kwenye maeneo ya mipaka. Ninajua watu wa TRA wanasumbua vijana wetu wa bodaboda kweli, hata ubebe kasimenti mfuko mmoja ni kero. Sawa sawa? Ninajua tujiandae. Viongozi wa chama mliopo kwenye maeneo haya, kila tukio linapotokea mliandike na muandike muda. Sisi tutazungumza na sauti zetu zinaenda mbali. Serikali ya CCM isiposikia kilio cha watu wa Tarime, watu wa Tarime watafanya maamuzi wanayoyajua, kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu alipoumba watu wa Tarime wakae hapa, akawapa mgodi, akawapa mbuga, akaweka mpaka. Mpaka huo hakuuweka, kwani Mungu hakuijua iko Magu na Butiama ipo. Butiama Musoma wakapewa ziwa, sisi hatuna ziwa. Sisi ziwa letu ni mpaka. Huu mpaka unufaishe watu wanaokaa jirani. Ni akili ya mtu mjinga tu. Hapo Kenya mfuko wa simenti wa Kenya ni shilingi 19,500. Mfuko wa twiga Tanzania ni shilingi 25,000. Yaani mtu wa Ganyange Nyakalima ashindwe kujenga asubiri mfuko wa Tanzania wa 25,000 wakati hapo kuna mfuko wa 19,000. Inawezekana hiyo? Hiyo ni akili ya mtu mjinga tu. Hapo Kenya sukari kilo moja ni shilingi 2,800. Sukari ya Tanzania kilo moja iko 5,000. Hivi mwanamama wa hapa Nyakalima Ganyange ashindwe kwenda kununua sukari hapo 2,800 asubiri sukari ya shilingi 5,000 Tanzania? Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Kiberiti hapo Kenya ni bei ndogo, misumari. Wa hawa viongozi tumekosa mbunge wa kuwasemea matatizo yenu, tumebaki na mtu wa mpiga dili kwenye hili jimbo. Tujipange, tuwe na mwakilishi atusemee, vijana wetu wasiumizwe. Haiwezekani. Sisi Mwenyezi Mungu alisema tuwe na mgodi. Huu mgodi sio laana, ni neema kwa watu wa Tarime. Mgodi
Vikao vya mara kwa mara. Sijui kama tunaelewana. Tuwe na vikao vya nini? Tarehe 8 mwezi huu tumefanya mafunzo pale Sirari, ndio tumezindua. Mheshimiwa Heche amekuja, tukazindua pale mafunzo yetu, na leo kama mwenezi alivyosema, tupo kata ya Ganyange, tupo na watu wa Nyakonga. Hii ni kata ya 20 na ngapi? 26. Kwa hiyo kazi ambayo unaoiona tunazunguka, tunaenda huku, tunaenda huku, nia yetu ni moja, ni kutaka kukijenga chama hiki. Tunaelewana? Kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni kazi. Hiyo nafasi uliopewa unatakiwa isimamie. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Na mnapokuwa mnafanya vikao, mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mimi kitu nachowaomba, kuweni na nidhamu baina ya viongozi. Awe mkubwa anakuzidi cheo, hata kama unamzidi umri, akifika toka kwenye kiti akae. Yeye huyo ni kiongozi wako. Sijui kama mnaelewa? Yaani hata kama ni mzee Madiba ana miaka sasa hivi 60 hapa, Ibrahimu akija ampishe kwenye kiti kwa sababu ndiye katibu wa nini? Wa kata. Sijui tunaelewana? Ampe kiti hata kama ni kwenye msiba. Akifika mtafutie kiti, ni kiongozi wako, uhakikishe kwamba anakaa.
Lakini pia niwapongeze watu ambao mmetoka kata jirani ya Mbogi mmefika hapa. Mimi ukweli nawapenda sana. Na nataka niwaambieni kwamba tuko pamoja. Fanyeni kazi. Mwenyekiti wa tawi la Borega na katibu, fanyeni vikao kaka. Msikae kwenye video mnasema tutashinda CCM. CCM ni sawasawa na pepo. Pepo naomba kanisani linasema nimetoka, ukirudi lipo mlangoni linakusubiria uingie lianze kazi kwako. Tunaelewana? Kwa hiyo kazi pekee tulionayo, lazima tukemee huyo pepo, na ni lazima tutapambana naye, na ni lazima aondoke kutoka kwetu sisi. Hawezi akakaa wanaumiza watu, wanatesa watu, alafu tunakaa wanaambia watu mbele kwa mbele, mara kidumu, sasa tunataka kipasuke. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nidhamu muishikilie vizuri, mfanye kazi vizuri. Lakini ndugu zangu wa kata ya Ganyange na kata ya Nyakonga, kata ya Nyakonga ni wangapi mko hapa? Nyosheni mikono juu. Asante. Nawaambieni ile kata ya Nyakonga, kati ya kata 26 tulizonazo, ile kata ndio tunataka, ndio tutaanza kutangaza ya kwanza kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Tunaelewana? Ile kata ya Nyakonga ndio tutaitangaza kwa sababu diwani aliyopo na mwenyekiti wa halmashauri inajulikana hakushinda. Yule ni mtu ambaye anakalia kiti ya halmashauri huku kinalia kwa sababu sio sehemu yake. Sijui kama tunaelewana. Alimkamata ambaye alikuwa mgombea wetu John Kemendi, akamweka ndani, akafungwa kwa sababu alikuwa na viera vyake anaonga, akakimbia. Ndio maana akaja kukutangazwa kwamba ameshinda. Lakini tunachomhakikishia ni kwamba 2025 aanze kuaga mapema. Lazima tutamuondoa kwenye kile kiti, hata rudi tena kuwa diwani. Tunaelewana? Na sasa hiyo kazi tunaenda kuianza 2024 mwezi huu kwenye serikali za mitaa. Kwenye serikali za nini? Turamota chembaka hato itaki. Tutamfanyaje? Mimi ni mwenyekiti wangu wa halmashauri. Ni mtu ambaye mimi na yeye ukweli ni kwamba anayonifanyia afanyeje? Hayafai. Hata shetani anamshangaa. Anajiita ni mzee wa kanisa. Nafasi yangu kuzungumza ananibania. Anataka nihamie CCM na mimi nishamwambia siwezi nikaenda CCM na 2025 nkumurushe tore hara. Ni watora wanse na wako tachahara. Sijui tunaelewana? Tutaanza pale na mimi nitafanya mikutano kwenye kata. Nende mugamba mpaka hata wahene. Tunaelewana? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nawaambia Ganyange, kata ya Nyakonga na kata zingine lazima tufanye kazi. Kazi yetu tunahitaji tuiondoe CCM wapi? Madarakani. Na sisi tumeanza. Nina katibu ambaye ametulia. Yaani hii pita ambayo tumeanza, huu pepo tuliokuja nao wameyumba. Wamefanyaje? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tufanye kazi, tujitahidi na tunahitaji tupate viongozi wazuri. Naendelea kuwasihi. Fanyeni nini?
Sana. Tumepiga kozi nyingi sana, tumepitisha mafunzo na mafunzo haya yameongozwa na Mheshimiwa John Heche chini ya uongozi wa jimbo la kwetu la jimbo la kijijini, akiwepo kamanda wetu John Heche na kiongozi katibu ambaye ni Mrimi. Tumezunguka kata 26 na 27 pia tunakwenda kuimalizia kesho. Mafunzo yamekuwa kweli na yamekuwa ya mapokezi mazuri, vijana wamekuwa na mwitikio mzuri, wamama wamekuwa na mwitikio mzuri, lakini pia tumekutana na changamoto ni jinsi gani wananchi wananyanyaswa. Tumeweza katika kuzunguka tukifundisha kozi hii, tumeweza kubaini ni jinsi gani chama hiki kimoja ambacho kinatawala nchi kimeweza kunyanyasa wananchi, na changamoto hizo tumezipokea na tunakwenda kuzifanyia kazi katika uchaguzi, na tunaamini kabisa tukipewa tume huru na katiba nzuri na uchaguzi mzuri, tunakwenda kuiondoa nduri sisi, tunakwenda kumuondoa adui yetu.